Sema tena, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninaiteketeza mamlaka za giza, falme za giza, wakuu wa giza, wachawi na waganga, na wapiga kwa damu ya Yesu. Kila milango ya kishetani isiyofaa leo naifunga kwa damu ya Yesu. Milango ya magonjwa, milango ya matatizo, milango ya balaa ya kishetani ya kuzimu, na iamuru leo ifungwe kwa damu ya Yesu. Kila mlango unaozaa shida, ugumu, tatizo, leo na ufunga kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Naomba tukae. Tukiwa tunakaa sasa, tuweze kuendelea na somo letu. Tulianza somo kuishinda milango au malango ya kuzimu au kuifunga malango ya kuzimu. Amen. Tukaona andiko hili limetokana na Yesu Kristo mwenyewe akimwambia Petro, nitajenga kanisa hili, nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu halitalishinda. Yaani maanake malango ya kuzimu halitaliweza kanisa. Maana yake Yesu Kristo alitaka kutupa taarifa, alitaka kutupa angalizo, alitaka tuwe na taarifa, tufahamu, tujue kuna kitu kinaitwa milango ya kuzimu. Amen. Ambao milango hii ndiyo inaleta vifungo, ndio inaleta shida, ndio inaleta balaa, ndio inaleta mikosi, ndio inafunga watu, inazuia watu, inamfanya mtu akae kwenye kifungo, akae kwenye shida, akae kwenye ugumu. Na ndio maana uwezo wako wa kufunga milango ya kishetani ndio uwezo wako wa kufanikiwa. Kwa nini? Napotoka hatua moja kwenda hatua ya pili inategemea ni mlango gani umefunguka ili mimi nifanyeje au ili mimi niendeje. Kama unavyofahamu, mwanadamu wa mwilini huongozwa na roho. Yaani kwamba ulimwengu wa mwili lazima uongozwe na ulimwengu wa roho. Na kama unaongozwa na ulimwengu wa roho, milango ya ulimwengu wa roho ndiyo inayoleta matukio au mambo au vitu vinavyotokea kwenye maisha yako. Kulingana na kile kilichofunuliwa mbele yako, ndipo ukiingia yale unayokutana nayo inategemea ni mlango gani umefunguka mbele yako. Jumatano nikakwambia kwamba mtu anapokuwa na jini ndani yake, maana yake moja kwa moja tayari ana mlango wa kishetani, ambao sasa huu mlango wa kishetani unafungua mambo ya kishetani au unaleta mambo ya kishetani au unasababisha mtu huyu akutane na mambo ya kishetani. Unaweza ukamkuta mtu anasema shida yangu mimi ni kukataliwa, sipendwi, sisikilizwi, hakuna mtu anataka nikae naye au niishi naye au nikae kwake, nakataliwa. Anakataliwa kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna roho ambayo roho ile imefungua mlango akataliwe, imefungua mlango asipate nafasi. Nikisema kwa maneno hayo, mwingine anaweza asinielewe haraka, lakini hebu angalia maneno haya. Mara nyingi mtu anapoenda mahala au anapotaka kufanya kitu au anapokuomba msaada, ndugu yangu nataka nikasome, unamwambia Mungu akutangulie. Au ndugu yangu nasafiri, unamwambia Mungu akutangulie. Unapomwambia Mungu akutangulie, unamaanisha nini? Unamaanisha Mungu akae mbele, yeye amfuate nyuma? Unamaanisha yani Mungu akae mbele yake, yeye amfuate nyuma? Ndio unamaanisha hivyo?
Hiyo Mungu akutangulie unamaanisha Mungu amsaidie au amwezeshe afike salama kama ni safari, au asome vizuri ili aweze kufanikiwa. Lakini kwa nini tunasema Mungu akutangulie? Maana yake ni kwamba Roho wa Mungu akae mbele. Anapokaa mbele wa Mungu afungue milango, asababishe, afanye jambo ufike salama, afanye jambo ufanikiwe kwenye elimu yako, afanye jambo hicho unataka kukitaka, hicho unachokihitaji ukipate kwa wakati, au ukipate vizuri, au ukipate kwa usahihi. Kwa hiyo sasa naposema Mungu akutangulie, maana yake ninaiachilia Roho wa Bwana atangulie safari yako, aifungue milango ya ushindi mbele yako. Na ndio maana sasa unakuta mtu mwingine safari zake. Niwahi kutana na kisa kimoja cha binti mmoja, hapendi kusafiri. Hapendi kusafiri sio kwa sababu kusafiri ni jambo baya. Anasema kila akisafiri lazima akosokoswe na ajali. Yaani lo gari akilipanda lazima ama liache njia, ama lipasuke tairi, ama litokee tu hatari fulani ya kama ambapo kuna kutokea ajali. Lakini baadaye ajali inaondoka au anapona au inapita. Ikatokea siku moja ajali gari ile hiyo safari kabisa kukawepo na ajali, ile gari alikuwa amelipanda likagonga mti, likawa limeanguka, akawa ameumia mkono. Alipokuwa ameumia mkono sasa akaanza kuangalia, kufuatilia, kuchunguza. Akaanza kuona kwamba mara zote kila anaposafiri, kila anapopanga safari, lazima akosokoswe na ajali fulani au itokee kitu fulani kwenye safari yake. Lakini anasema kabla haijatokea huwa kuna kaupepo fulani kanapuliza, na kale kaupepo kanamsababisha awe na kausingizi kazuri. Anasema kwanza najisikia nilale nipate usingizi. Sasa pale naposikia kulala unasikia kuku kuku, gari imeshaacha njia, au unasikia pa, tairi limepasuka. Kwa nini inakuwa hivyo? Maana yake malango ya kuzimu yameshamwekea jini, ambaye jini yule kila akisafiri kuzimu inafunua kinywa chake, au kuzimu ina mpango wa kumeza. Na kwa sababu ina mpango wa kumeza, inatuma jini, inatuma pepo. Na ndio maana uone kwamba mwanadamu hajiongozi mwenyewe, bali mwanadamu anaongozwa na roho iliyomo ndani yake. Yaani ile roho iliyomo ndani yako ndio inayokupa mafanikio, ndio inayokupa ushindi, ndio inayokupa kufanikiwa au ndio inayokupa kushindwa. Na ndio maana soma Efeso ile sura ya 3 na mstari wa 20. Wa Efeso ile sura ya 3 na mstari wa 20. Nataka uone kwamba mwanadamu anaongozwa na roho, sio roho yake. Sio roho yake. Mwanadamu ni roho, na kinachoiongoza roho ambayo ndio mwanadamu ni roho nyingine. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu iko roho nyingine, ama ya kutoka mbinguni ama ya kutoka kwa shetani inayomuongoza. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Sio kwa kadiri yetu sisi, sio kwa sababu ya uwezo wetu sisi, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, ya kwamba kuna kakitu kengine ndiko kanachofanya nini, kanachofanya kazi. Sisi ni wasindikizaji, au sisi tumeagizwa, sisi tunafanya kwa niaba ya. Utaangalia Yesu Kristo kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8 anawaambia waziwazi. Hebu soma mtu wa Mungu.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha Kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Angalia sasa, mtapokea nguvu akisha kuajilia kwenu Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa nilikwambia kwamba kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yenu. Hii nguvu itendayo kazi ndani yenu inatokana wapi? Inatokana na yule Roho aliyeingia wapi? Ndani. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata miisho ya nchi. Ina maana bila yule Roho Mtakatifu kuwaingia hamtaenda, hamtafanya. Uone kwamba bila kuzimu kutuma roho fulani, kutuma kitu fulani kwenye maisha yako, milango ya kuzimu haiwezi kufunguka mbele yako. Mlango wa kuzimu unafunguka juu ya mtu kwa sababu kuna roho inaambatana nayo, kuna roho ameunganishwa nayo, kuna roho amewekwa ndani yake ambayo ndiyo inayosababisha matatizo, zile shida, yale magumu, ile balaa, ile mikosi, kule kukataliwa. Ni ule roho anayefanya kazi ambaye leo lazima tumwangamize kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tumpasue vipande vipande katika jina la Yesu. Elewa hivi, kwa nini naenda hivi, siendi hivi? Naenda hivi sio kwa sababu nataka. Naenda hivi kwa sababu ya ule msukumo wa yule roho anayekaa ndani yangu, au yule roho aliyekamata maisha yangu, au yule roho anayeniongoza. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kutenda kwangu, kuishi kwangu, kuongea kwangu, kufanya kwangu kunasababishwa na yule roho aliye ndani yangu. Kwa kadri anavyofanya yule roho ndivyo huku nje nafanya. Angalia, kama ulishawahi kupooza upande mmoja, au unamfahamu mtu aliyepooza upande mmoja, ukimwambia inua mkono, atakwambia mkono nimeshauinua, ila haujainuka. Lakini anakuambia huo mkono uko juu. Yaani akili yake, mawazo yake, ufahamu wake, anauona mkono wake uko hapa, ila akiuangalia hivi anaukuta uko hapa. Lakini yeye ukimuuliza huo mkono uko chini au uko juu, bila kuangalia atakwambia umeshainuka. Akiuangalia anauona hujainuka. Kwa nini haujainuka? Kwa sababu ile roho inayoinua mkono haijainua. Yeye kama yeye ashauinua, ashataka uinuke, ashataka usimame, lakini sasa kuna nguvu inayofanya kazi. Na ndio maana sasa unapotaka kushinda kuzimu, lazima ufahamu ya kwamba tunafanya mambo sio yale tunayoyataka, tunafanya mambo kulingana na yule roho anayetukamata. Kwa hiyo ili mimi nilazimishe kuzimu iniachie, lazima mimi nijitenge na mamlaka zote za giza, zikae mbali na mimi, ziachie mikono yangu, ziachie akili yangu, ziachie ufahamu wangu, ili niweze kushinda. Angalia waraka kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Waraka kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nataka uone hivi ili uweze kuelewa. Angalia kitu ambacho Yohana mtumishi wa Mungu anakiandika mahala hapa.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Unaona, anasema zijaribuni hizo roho, usiziamini kila roho.
Usiamini kila msukumo, usiamini kila utashi, usiamini kila wazo, usiamini kila ninachotaka kukitenda. Kabla sijatenda nisije nikasema huu ni Bwana nataka. Kabla ya kusema ni Bwana, lazima ujue kusudi ya lile tendo, kusudi ya lile wazo, kusudi ya mimi kutaka kufanya hivi ni kwa nini? Kwa nini nataka kufanya hivi? Kwa nini nataka kuongea hivi? Kwa nini nataka niende hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, nikuonyeshe vizuri Mambo ya Nyakati wa kwanza ili uweze kuelewa, ili unavyopiga ujue unapiga kitu gani. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 21, nisomee mstari wa kwanza. Nataka uone kwamba ujue hivi, msukumo unaokuwa ndani yako hautokani na wewe. Msukumo unaokuwa ndani yako unatokana na roho fulani. Wazo unalokuja ndani yako halitokani na wewe. Kila wazo kuna mahali linatoka. Lile kusudi, ule utashi, kule kutaka kufanya jambo, kule kutaka kwenda mahala, kule kutaka kufanya moja mbili tatu, au kuongea au kupiga au kufanya hivi, elewa kwamba chochote unachotaka kukifanya lazima kiwe ni msukumo wa mbinguni ama wa kishetani. Hebu nisomee
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21. Imeandikwa, tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
Shetani akasimama juu ya Waisraeli. Ingekuwa Kiswahili cha leo, ingekuwa cha leo, shetani akaliatamia jeshi la Israeli. Maana yake akaliitamia hivi, akalifunika. Au maana yake ni sawa sana vile kuku anavyolalia vifaranga, anavyolalia mayai. Anavyolalia mayai vile ndivyo alivyowafunika Israeli. Alafu sasa baada ya kuwafunika hivyo, akamshawishi Daudi awahesabu Israeli. Akamshawishi Daudi. Anajua kuwahesabu Israeli hairuhusiwi, lakini sasa shetani ameleta ushawishi, ameleta msukumo. Endelea mstari wa pili uone. Nataka uone kwamba Yoabu anajaribu kumzuia, lakini angalia kitu kinatokea. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili?
Yoabu anajiuliza, kwani hawa watu si wa kwako wote? Kwani unawahesabu? Kwani unataka kufanya hivi? Kwa sababu Yoabu anajua kuwahesabu Israeli ni dhambi machoni pa Bwana, ni kosa, ashakataa, hataki wahesabiwe. Lakini Daudi ana msukumo. Endelea kusoma, mtumishi wa Bwana.
Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu.
Unaona, neno la mfalme lilikuja kwa ukali, lilikuja kwa nguvu, lilikuja kwa kulazimisha, lilikuja kwa kumwamrisha. Hataki kusikia mambo ya adhabu, hataki kusikia hapana, hataki kusikia baadaye. Anataka Israeli ihesabiwe sasa hivi. Yoabu anang'ang'ana ili kumwamsha Daudi, ili kumwonyesha hiki unataka kufanya sio sahihi, lakini kuzimu imeshalikamata jeshi.
Imeshaliatamia. Na ndio maana uone hivi, yale unayoyafanya hauyafanyi kwa sababu unataka, unafanya kwa sababu ya ule msukumo wa roho iliyo ndani yako, kwa sababu ya msukumo ama wa kimungu ama wa kishetani. Na unapotaka ufanye tofauti au uache kukifanya hicho unachofanya, lazima sasa uipige ile roho iliyo ndani yake, au ile roho iliyo ndani yako, au ile roho inayokusukuma, inayokulazimisha, inayokupelekesha ufanye hivyo. Sitaki sio kwa sababu sitaki. Sitaki kwa sababu nimeamrishwa nikatae, nimeamrisha nisikubali. Angalia wewe mwenyewe unawaza, usiku wa leo niombe. Unawaza kabisa, usiku wa leo nifanyeje? Niombe. Unaona, kwa sababu nataka niombe, naweza nikapitiza usingizini, ni seti alarm. Unaweka alarm, mpango mzuri, unaweka alarm vizuri, ili kwamba ikifika ile saa 9 alarm iniamshe kama nitakuwa nimepitiwa usingizini. Lakini maajabu ya Mungu ni kwamba kabla ile alarm haijalia, usingizi huo unakata kabisa. Na unashtuka, kwanza unashtuka kabisa, aya, pamekucha, alafu sijaomba. Da, nilisema nitaomba saa 9, nimepitilizaje? Unaona? Lakini cha ajabu, ukichukua simu ukaangalia au ukachukua saa ukaangalia, unaona kumbe muda bado, bado dakika 5, bado dakika 10, bado nusu saa au robo saa hivi ifike ule muda wa maombi. Linakuingia wazo sasa, achana na hayo. Hizi dakika 10 hapa hizi, lala. Lala hizi dakika 10 zikiisha hizi sasa, uamke, upige. Dakika 10 zinaisha, unasema, unasikia alamu inaita. Alamu inaita, unaanza tena inakwambia, unajua hiyo alamu uliseti dakika 5 kabla. La, na hizi dakika 5 nazo zipite, ukiamka ni moja kwa moja kwenye nini? Kwenye maombi. Baadaye unalala. Unakuja kushtuka asubuhi. Au mwingine anaweza hata asilale, asipitiwe na usingizi. Akiwa hapo hapo kitandani, anaanza mawazo. Hivi kwani nimelala saa ngapi? Mawazo yanaanza kumuuliza, umelala saa ngapi? Umelala saa ngapi? Akiangalia mahesabu yake saa 6. Kwa hiyo kama ni saa 6, ina maana usingizi hapo umekukamata kwenye saa 6:30, tuachane na hiyo nusu saa, tuhesabu saa 7, saa 8. Unataka kuamka saa 9. Mara masaa mawili tu. Utasinzia mchana kazini. Unatafuta kusinzia kazini, ufukuzwe kazi. Sauti inakuambia kabisa, ukienda kuomba utafanya nini? Utasinzia kazini. Na ukisinzia kazini utaharibu kazi. Ukiharibu kazi utafukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi utafanyaje? Kwa hiyo hapo hapo unapata kawazo kingine. Hapana, ngoja nilale. Unafikiri haya majadiliano ni kati ya nani na nani? Ni nani na nani wanaongea? Ni nani anasema utafukuzwa kazi? Ni nani anataka nilale? Ni nani anataka niamke? Ni nani anaamua nilale au ni nani anaamua niamke? Ni ile roho iliyomo ndani yako. Majeshi, majeshi, ile roho iliyomo ndani yako inajadiliana na roho yako, na zinajadiliana ni kipi kifanyike. Ukumbuke kwamba iko roho ambayo haitaki mambo ya Mungu, ambayo roho hii inatokana na shetani, ambayo ndiyo kuzimu yenyewe kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana unakuta ya kwamba kuzimu inaweza ikajenga kambi kwenye maisha ya mtu, au kwenye ndoa ya mtu, au kwenye akili ya mtu, au kwenye ufahamu wa mtu. Wakati mwingine unaweza ukamwona mtu anafanya Sema tena, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninaiteketeza mamlaka za giza, falme za giza, wakuu wa giza, wachawi na waganga, na wapiga kwa damu ya Yesu. Kila milango ya kishetani isiyofaa leo naifunga kwa damu ya Yesu. Milango ya magonjwa, milango ya matatizo, milango ya balaa ya kishetani ya kuzimu, na iamuru leo ifungwe kwa damu ya Yesu. Kila mlango unaozaa shida, ugumu, tatizo, leo na ufunga kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Naomba tukae. Tukiwa tunakaa sasa tuweze kuendelea na somo letu. Tulianza somo kuishinda milango au malango ya kuzimu, au kuifunga malango ya kuzimu. Amen. Tukaona andiko hili limetokana na Yesu Kristo mwenyewe akimwambia Petro, nitajenga kanisa hili, nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu halitalishinda. Yaani maanake malango ya kuzimu halitaliweza kanisa. Maana yake Yesu Kristo alitaka kutupa taarifa, alitaka kutupa angalizo, alitaka tuwe na taarifa, tufahamu, tujue kuna kitu kinaitwa milango ya kuzimu. Amen. Ambao milango hii ndio inaleta vifungo, ndio inaleta shida, ndio inaleta balaa, ndio inaleta mikosi, ndio inafunga watu, inazuia watu, inamfanya mtu akae kwenye kifungo, akae kwenye shida, akae kwenye ugumu. Na ndio maana uwezo wako wa kufunga milango ya kishetani ndio uwezo wako wa kufanikiwa. Kwa nini? Napotoka hatua moja kwenda hatua ya pili inategemea ni mlango gani umefunguka ili mimi nifanyeje au ili mimi niendeje. Kama unavyofahamu, mwanadamu wa mwilini huongozwa na roho. Yaani kwamba ulimwengu wa mwili lazima uongozwe na ulimwengu wa roho. Na kama unaongozwa na ulimwengu wa roho, milango ya ulimwengu wa roho ndiyo inayoleta matukio au mambo au vitu vinavyotokea kwenye maisha yako. Kulingana na kile kilichofunuliwa mbele yako, ndipo ukiingia yale unayokutana nayo inategemea ni mlango gani umefunguka mbele yako. Jumatano nikakwambia kwamba mtu anapokuwa na jini ndani yake, maana yake moja kwa moja tayari ana mlango wa kishetani, ambao sasa huu mlango wa kishetani unafungua mambo ya kishetani, au unaleta mambo ya kishetani, au unasababisha mtu huyu akutane na mambo ya kishetani. Unaweza ukamkuta mtu anasema shida yangu mimi ni kukataliwa, sipendwi, sisikilizwi, hakuna mtu anataka nikae naye au niishi naye au nikae kwake, nakataliwa. Anakataliwa kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna roho ambayo roho ile imefungua mlango akataliwe, imefungua mlango asipate nafasi. Nikisema kwa maneno hayo, mwingine anaweza asinielewe haraka, lakini hebu angalia maneno haya. Mara nyingi mtu anapoenda mahala au anapotaka kufanya kitu au anapokuomba msaada, ndugu yangu nataka nikasome, unamwambia Mungu akutangulie. Au ndugu yangu nasafiri, unamwambia Mungu akutangulie. Unapomwambia Mungu akutangulie, unamaanisha nini? Unamaanisha Mungu akae mbele, yeye amfuate nyuma? Unamaanisha yani Mungu akae mbele yake, yeye amfuate nyuma? Ndio unamaanisha hivyo?
Hiyo Mungu akutangulie unamaanisha Mungu amsaidie au amwezeshe afike salama kama ni safari, au asome vizuri ili aweze kufanikiwa. Lakini kwa nini tunasema Mungu akutangulie? Maana yake ni kwamba Roho wa Mungu akae mbele. Anapokaa mbele Roho wa Mungu afungue milango, asababishe, afanye jambo ufike salama, afanye jambo ufanikiwe kwenye elimu yako, afanye jambo hicho unataka kukitaka, hicho unachokihitaji ukipate kwa wakati, au ukipate vizuri, au ukipate kwa usahihi. Kwa hiyo sasa naposema Mungu akutangulie, maana yake ninaiachilia Roho wa Bwana atangulie safari yako, aifungue milango ya ushindi mbele yako. Na ndio maana sasa unakuta mtu mwingine safari zake. Niwahi kutana na kisa kimoja cha binti mmoja, hapendi kusafiri. Hapendi kusafiri sio kwa sababu kusafiri ni jambo baya. Anasema kila akisafiri lazima akosokoswe na ajali. Yaani lo gari akilipanda lazima ama liache njia, ama lipasuke tairi, ama litokee tu hatari fulani ya kama ambapo kuna kutokea ajali. Lakini baadaye ajali inaondoka, au anapona, au inapita. Ikatokea siku moja ajali gari ile hiyo safari kabisa kukawepo na ajali, ile gari alikuwa amelipanda likagonga mti, likawa limeanguka, akawa ameumia mkono. Alipokuwa ameumia mkono sasa akaanza kuangalia, kufuatilia, kuchunguza. Akaanza kuona kwamba mara zote kila anaposafiri, kila anapopanga safari, lazima akosokoswe na ajali fulani au itokee kitu fulani kwenye safari yake. Lakini anasema kabla haijatokea huwa kuna kaupepo fulani kanapuliza, na kale kaupepo kanamsababisha awe na kausingizi kazuri. Anasema kwanza najisikia nilale nipate usingizi. Sasa pale naposikia kulala unasikia kuku kuku, gari imeshaacha njia, au unasikia pa, tairi limepasuka. Kwa nini inakuwa hivyo? Maana yake malango ya kuzimu yameshamwekea jini, ambaye jini yule kila akisafiri kuzimu inafunua kinywa chake, au kuzimu ina mpango wa kumeza. Na kwa sababu ina mpango wa kumeza, inatuma jini, inatuma pepo. Na ndio maana uone kwamba mwanadamu hajiongozi mwenyewe, bali mwanadamu anaongozwa na roho iliyomo ndani yake. Yaani ile roho iliyomo ndani yako ndio inayokupa mafanikio, ndio inayokupa ushindi, ndio inayokupa kufanikiwa au ndio inayokupa kushindwa. Na ndio maana soma Efeso ile sura ya 3 na mstari wa 20. Wa Efeso ile sura ya 3 na mstari wa 20. Nataka uone kwamba mwanadamu anaongozwa na roho, sio roho yake. Sio roho yake. Mwanadamu ni roho, na kinachoiongoza roho ambayo ndio mwanadamu ni roho nyingine. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu iko roho nyingine, ama ya kutoka mbinguni ama ya kutoka kwa shetani inayomuongoza. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Wa Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Sio kwa kadiri yetu sisi, sio kwa sababu ya uwezo wetu sisi. Kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, ya kwamba kuna kakitu kengine ndiko kanachofanya nini? Kanachofanya kazi. Sisi ni wasindikizaji, au sisi tumeagizwa, sisi tunafanya kwa niaba ya. Utaangalia Yesu Kristo kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8 anawaambia waziwazi. Hebu soma mtu wa Mungu.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha Kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Angalia sasa, mtapokea nguvu akisha kuajilia kwenu Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa nilikwambia kwamba kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yenu. Hii nguvu itendayo kazi ndani yenu inatokana wapi? Inatokana na yule Roho aliyeingia wapi? Ndani. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata miisho ya nchi. Ina maana bila yule Roho Mtakatifu kuwaingia, hamtaenda, hamtafanya. Uone kwamba bila kuzimu kutuma roho fulani, kutuma kitu fulani kwenye maisha yako, milango ya kuzimu haiwezi kufunguka mbele yako. Mlango wa kuzimu unafunguka juu ya mtu kwa sababu kuna roho inaambatana nayo, kuna roho ameunganishwa nayo, kuna roho amewekwa ndani yake ambayo ndiyo inayosababisha matatizo, zile shida, yale magumu, ile balaa, ile mikosi, kule kukataliwa. Ni yule roho anayefanya kazi ambaye leo lazima tumwangamize kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tumpasue vipande vipande katika jina la Yesu. Elewa hivi, kwa nini naenda hivi, siendi hivi? Naenda hivi sio kwa sababu nataka. Naenda hivi kwa sababu ya ule msukumo wa yule roho anayekaa ndani yangu, au yule roho aliyekamata maisha yangu, au yule roho anayeniongoza. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kutenda kwangu, kuishi kwangu, kuongea kwangu, kufanya kwangu kunasababishwa na yule roho aliye ndani yangu. Kwa kadri anavyofanya yule roho, ndivyo huku nje nafanya. Angalia, kama ulishawahi kupooza upande mmoja, au unamfahamu mtu aliyepooza upande mmoja, ukimwambia inua mkono, atakwambia mkono nimeshauinua, ila haujainuka. Lakini anakuambia huo mkono uko juu. Yaani akili yake, mawazo yake, ufahamu wake, anauona mkono wake uko hapa, ila akiuangalia hivi anaukuta uko hapa. Lakini yeye ukimuuliza huo mkono uko chini au uko juu, bila kuangalia atakwambia umeshainuka. Akiuangalia anauona hujainuka. Kwa nini haujainuka? Kwa sababu ile roho inayoinua mkono haijainua. Yeye kama yeye ashauinua, ashataka uinuke, ashataka usimame, lakini sasa kuna nguvu inayofanya kazi. Na ndio maana sasa unapotaka kushinda kuzimu, lazima ufahamu ya kwamba tunafanya mambo sio yale tunayoyataka, tunafanya mambo kulingana na yule roho anayetukamata. Kwa hiyo ili mimi nilazimishe kuzimu iniachie, lazima mimi nijitenge na mamlaka zote za giza, zikae mbali na mimi, ziachie mikono yangu, ziachie akili yangu, ziachie ufahamu wangu, ili niweze kushinda. Angalia waraka kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Waraka kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nataka uone hivi ili uweze kuelewa. Angalia kitu ambacho Yohana mtumishi wa Mungu anakiandika mahala hapa.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Unaona, anasema zijaribuni hizo roho, usiziamini kila roho.
Usiamini kila msukumo, usiamini kila utashi, usiamini kila wazo, usiamini kila ninachotaka kukitenda. Kabla sijatenda nisije nikasema huu ni Bwana nataka. Kabla ya kusema ni Bwana, lazima ujue kusudi ya lile tendo, kusudi ya lile wazo, kusudi ya mimi kutaka kufanya hivi ni kwa nini? Kwa nini nataka kufanya hivi? Kwa nini nataka kuongea hivi? Kwa nini nataka niende hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, nikuonyeshe vizuri Mambo ya Nyakati wa kwanza ili uweze kuelewa, ili unavyopiga ujue unapiga kitu gani. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 21, nisomee mstari wa kwanza. Nataka uone kwamba ujue hivi, msukumo unaokuwa ndani yako hautokani na wewe. Msukumo unaokuwa ndani yako unatokana na roho fulani. Wazo unalokuja ndani yako halitokani na wewe. Kila wazo kuna mahali linatoka. Lile kusudi, ule utashi, kule kutaka kufanya jambo, kule kutaka kwenda mahala, kule kutaka kufanya moja mbili tatu, au kuongea au kupiga au kufanya hivi, elewa kwamba chochote unachotaka kukifanya lazima kiwe ni msukumo wa mbinguni ama wa kishetani. Hebu nisomee.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21. Imeandikwa, tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
Shetani akasimama juu ya Waisraeli. Ingekuwa Kiswahili cha leo, ingekuwa cha leo, shetani akaliatamia jeshi la Israeli. Maana yake akaliitamia hivi, akalifunika. Au maana yake ni sawa sana vile kuku anavyolalia vifaranga, anavyolalia mayai. Anavyolalia mayai vile ndivyo alivyowafunika Israeli. Alafu sasa baada ya kuwafunika hivyo, akamshawishi Daudi awahesabu Israeli. Akamshawishi Daudi. Anajua kuwahesabu Israeli hairuhusiwi, lakini sasa shetani ameleta ushawishi, ameleta msukumo. Endelea mstari wa pili uone. Nataka uone kwamba Yoabu anajaribu kumzuia, lakini angalia kitu kinatokea. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili?
Yoabu anajiuliza, kwani hawa watu si wa kwako wote? Kwani unawahesabu? Kwani unataka kufanya hivi? Kwa sababu Yoabu anajua kuwahesabu Israeli ni dhambi machoni pa Bwana, ni kosa, ashakataa, hataki wahesabiwe. Lakini Daudi ana msukumo. Endelea kusoma, mtumishi wa Bwana.
Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu.
Unaona, neno la mfalme lilikuja kwa ukali, lilikuja kwa nguvu, lilikuja kwa kulazimisha, lilikuja kwa kumwamrisha. Hataki kusikia mambo ya adhabu, hataki kusikia hapana, hataki kusikia baadaye. Anataka Israeli ihesabiwe sasa hivi. Yoabu anang'ang'ana ili kumwamsha Daudi, ili kumwonyesha hiki unataka kufanya sio sahihi, lakini kuzimu imeshalikamata jeshi.
Imeshaliatamia. Na ndio maana uone hivi, yale unayoyafanya hauyafanyi kwa sababu unataka, unafanya kwa sababu ya ule msukumo wa roho iliyo ndani yako, kwa sababu ya msukumo ama wa kimungu ama wa kishetani. Na unapotaka ufanye tofauti au uache kukifanya hicho unachofanya, lazima sasa uipige ile roho iliyo ndani yake, au ile roho iliyo ndani yako, au ile roho inayokusukuma, inayokulazimisha, inayokupelekesha ufanye hivyo. Sitaki sio kwa sababu sitaki. Sitaki kwa sababu nimeamrishwa nikatae, nimeamrisha nisikubali. Angalia wewe mwenyewe unawaza, usiku wa leo niombe. Unawaza kabisa, usiku wa leo nifanyeje? Niombe. Unaona, kwa sababu nataka niombe, naweza nikapitiza usingizini, ni seti alarm. Unaweka alarm, mpango mzuri, unaweka alarm vizuri, ili kwamba ikifika ile saa 9 alarm iniamshe kama nitakuwa nimepitiwa usingizini. Lakini maajabu ya Mungu ni kwamba kabla ile alarm haijalia, usingizi huo unakata kabisa. Na unashtuka, kwanza unashtuka kabisa, aya, pamekucha, alafu sijaomba. Da, nilisema nitaomba saa 9, nimepitilizaje? Unaona? Lakini cha ajabu, ukichukua simu ukaangalia au ukachukua saa ukaangalia, unaona kumbe muda bado, bado dakika 5, bado dakika 10, bado nusu saa au robo saa hivi ifike ule muda wa maombi. Linakuingia wazo sasa, achana na hayo. Hizi dakika 10 hapa hizi, lala. Lala hizi dakika 10 zikiisha hizi sasa uamke, upige. Dakika 10 zinaisha, unasema, unasikia alamu inaita. Alamu inaita, unaanza tena inakwambia, unajua hiyo alamu uliseti dakika 5 kabla. La, na hizi dakika 5 nazo zipite, ukiamka ni moja kwa moja kwenye nini? Kwenye maombi. Baadaye unalala. Unakuja kushtuka asubuhi. Au mwingine anaweza hata asilale, asipitiwe na usingizi. Akiwa hapo hapo kitandani, anaanza mawazo. Hivi kwani nimelala saa ngapi? Mawazo yanaanza kumuuliza, umelala saa ngapi? Umelala saa ngapi? Akiangalia mahesabu yake saa 6. Kwa hiyo kama ni saa 6, ina maana usingizi hapo umekamata kwenye saa 6:30, tuachane na hiyo nusu saa, tuhesabu saa 7, saa 8. Unataka kuamka saa 9. Mara ya masaa mawili tu. Utasinzia mchana kazini. Unatafuta kusinzia kazini, ufukuzwe kazi. Sauti inakuambia kabisa, ukienda kuomba utafanya nini? Utasinzia kazini. Na ukisinzia kazini utaharibu kazi. Ukiharibu kazi utafukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi utafanyaje? Kwa hiyo hapo hapo unapata kawazo kingine. Hapana, ngoja nilale. Unafikiri haya majadiliano ni kati ya nani na nani? Ni nani na nani wanaongea? Ni nani anasema utafukuzwa kazi? Ni nani anataka nilale? Ni nani anataka niamke? Ni nani anaamua nilale au ni nani anaamua niamke? Ni ile roho iliyomo ndani yako. Majeshi, majeshi, ile roho iliyomo ndani yako inajadiliana na roho yako, na zinajadiliana ni kipi kifanyike. Ukumbuke kwamba iko roho ambayo haitaki mambo ya Mungu, ambayo roho hii inatokana na shetani, ambayo ndiyo kuzimu yenyewe kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana unakuta ya kwamba kuzimu inaweza ikajenga kambi kwenye maisha ya mtu, au kwenye ndoa ya mtu, au kwenye akili ya mtu, au kwenye ufahamu wa mtu. Wakati mwingine Unaweza ukamwona mtu anafanya vitu visivyofaa makusudi. Sasa wewe unapomwona anafanya, unawaza huyu anategemea nini? Anawaza nini? Anataka nini? Anawaza baada ya hapa iweje? Anawaza baada ya hapa itokeje? Unajua ukiwa mchungaji kuna vitu unaviona wazi. Na nielewa? Wewe mimi nakwambia kama kuna vitu ambavyo anavifanya kuwa mchungaji ni kushauri ndoa. Katika kushauri ndoa kuna mambo unayaona, unamwona kabisa anayekosea, aliyeko sahihi unamwona kabisa. Angalia huyu dada mmoja na mme wake wamekuja. Huyu dada ndiye akaanza kuongea, akaniambia mchungaji, sisi tumeokoka, tunasali hapa, watumishi wa Mungu. Wakati nilikuwa niko nachunga kanisa pale Tegeta, Dar es Salaam. Nikamwambia ndio nawafahamu. Huyu kaka akanitamsha, akaniambia mchungaji, huyu ndio mke wangu. Nikamwambia safi, karibuni. Sasa yule dada mama akaniambia mchungaji, mimi na shida. Nikamuuliza nina shida gani? Sema huyu mume wangu ni mkurugenzi kwenye kampuni fulani. Nikamwambia ashanieleza yote hayo nayajua. Kaniambia sasa hii ndoa yangu na huyu mume wangu sifurahii hii ndoa kabisa. Siitaki, tatu achane naye. Nikamuuliza ni kwa nini unataka kuachana naye? Sitaki. Sitaki tu. Nikamuuliza huyu baba ashaye kupiga? Sema wala, je kunipiga. Nikamuuliza huyu baba anakupa matumizi? Akafungua mkoba. Namuuliza tu hilo swali, akafungua tu mkoba wake, akaniambia unaona hii? Hii ni ATM kadi yake natembeaga nayo mimi. Nikamuuliza ATM kadi ya mume wako unatembea nayo wewe? Akaniambia natembeaga nayo mimi. Mimi ndiye nampa hela ya nauli ya kwenda kazini, mimi ndiye nampa hela ya mafuta ya gari lake, matumizi ni mimi ndio nampa. Nikamuuliza kwenye account una shilingi ngapi? Sema kwenye account sasa hivi kuna 3,060,000. Na mimi nimeruhusiwa kutumia ninavyotaka. Nikamuuliza huyu baba una mtoto? Akaniambia na mtoto mmoja. Nikamuuliza sasa kwa nini unataka kumwacha? Sina furaha mchungaji, sina furaha. Sina furaha tu. Nikamuuliza kwa nini hauna furaha? Akaniambia sijisikii tu mchungaji kukaa kwenye ndoa. Maisha mchungaji, mambo mengine mbalimbali ndani nikafanya. Sasa yule baba ananiuliza mchungaji, hiki ni nini? Si kama unanielewa? Sasa mimi najiuliza naota. Walipoongea hivyo nikamwambia basi okay. Nikamwambia nimewasikiliza, na yule baba naye akaniambia, akasema mchungaji, unajua mke wangu huyu amekaa naye miaka 3. Ndani ya hiyo miaka 3 ameshampa mtaji wa zaidi ya milioni 25 ambazo hakuna kilichokuwa. Hakuna kilichotokea. Hakuna faida, hakuna hata biashara moja iliambiwa iliishia wapi, iliendaje, ilikuwaje. Hamna. Alafu sasa anaambia huyu mama kila muda tukiongea naye anaambia hana furaha. Sasa akaniambia sasa mchungaji, nafika mahali nashindwa kuelewa, isiwe pengine mimi namtesa, isiwe pengine kuna jambo mimi silijui, aniambie maana sielewi. Nikamwambia okay basi, we baba we nenda nyumbani kwako na we nenda, lakini kwa sababu kesho nenda kazini, mama huyu naomba kesho aje niongee naye, alafu nikimaliza kuongea naye alafu nitaongea na wewe. Baba akaniambia amina mchungaji, Mungu akubariki. Nikawaombea pale, nikawaruhusu. Kesho yake wamekuja huyo mama, namuuliza kwa nini utaki hii ndoa? Anaambia baba, yani mimi sina nikiongelea wadada wengine wanavyofurahi mtaani, wanavyotembea, wanavyoringa, wanavyojipa, yani mtu anatembea anapendeza, ila mimi sasa baba sina. Nikamuuliza hauna nini? Akaniambia mimi nataka niwe kama wengine, natoka naenda. Nakwambia unatoka unaenda wapi? Hasemi. Naanza kumfundisha. Unajua sio kila pepo huwa linalipuka. Kuna mapepo mengine halipukagi. Nikamwambia hapa, kwa maneno yako na matamshi yako wewe umenaswa. Na umenaswa na kuzimu kabisa. Ama kuna mtu kijijini amekuloga na amekuloga ili ndoa yako ivunjike. Ah, baba mimi nilogwe mimi? Baba mimi naombaga. Hey. Wakuniloga hamna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna wakuniloga.
Baba, sijalogwa. Usifikiri kwamba ninavyoongea hivi nimelogwa. Hamna, sijalogwa. Hapa ndo niko fire. Wewe nipe nafasi ya kuomba uone hapa. Shauri ushaurivyo, asikii. Unaona? Baadaye nikaja kuongea na yule baba. Yule baba akaniambia, mchungaji, mimi namsikiliza tu dada. Atakachoamua ndicho mimi nafanya. Kwa sababu nifika mahala nimechoka. Baada ya kama mwezi, yule dada akanifuata, akaniambia, mchungaji, mimi kwa yule baba nimeondoka jana. Nikamwambia, ukaenda wapi? Nikaenda kwa mjomba. Umeenda na mtoto? Yaani nimebeba mtoto. Kwa hiyo sasa unawaza nini? Nawaza baba nimchukue mtoto niende kijijini Singida tukaanze kulima mpunga. Sasa unapojaribu kuwaza, hizi ni akili za mtu, ni akili za kichawi, ni akili za kuzimu. Namwambia kama kuna ushai kukosea duniani, hapa umekosea. Baba, hapo sijakosea, hapo sijakosea. Hapo ni mwongozo ya Mungu, nataka niwe huru. Unaona, shauri ushaurivyo, ombea uombeavyo, hataki. Unaona, ngoja niruhusu niache nione kitakachokuwa. Sasa ikaenda baada tena wiki moja baba akaja, naye akaja akanipa maelezo, akaniambia ameondoka na mwanangu, sasa tunafanyaje mchungaji? Nikamwambia wewe tuingie kwenye maombi tuombe. Baada ya kama miezi 6, yule baba akaniambia, mchungaji, yule mke simtaki tena. Mimi naona nimeshagundua amenichezea sana, amechukua hela zangu sana. Sasa yule baba ile miezi 6 amekaa peke yake na ameona maovu mengi ya mke wake waziwazi. Sasa huyu baba ananiambia hamtaki. Siku mbili zinazofuata yule mama amekuja kanisani. Baba, kama kulogwa, mimi nililogwa. Nililogwa kabisa. Nikamuuliza ulilogwa na nini? Akasema baba, ilikuwaje mimi niondoke kwenye ndoa yangu? Nikamuuliza, wakati naongea na wewe ulikuwa unawaza nini? Akaniambia baba, hapana hapana, yule mme ni wa kwangu, nataka kurudi. Nikamwambia aliyekuondoa nani? Akasema sana nakuomba uniitie hapa tuongee. Nikamwambia mimi nilikuwa nang'ang'ana kukutuliza wewe ukae kwenye ndoa, hukutaka. Ukaona sielewi, ukaona sijui. Nikakwambia mimi siku moja, nikakwambia mimi siku ile, nikakwambia kabisa wewe umelogwa. Wewe ukaniambia mtu kama wewe hawezi kulogwa, hawezi kufungwa. Akaniambia mchungaji, sijui nilipatwa na nini. Akaniambia yule baba amesha block namba zote, hataki kumsikia, hakubali arudiane. Sasa hapa unaanza kujiuliza, yule wa kwanza alikuwa nani? Huyu aliyeko hapa ni nani? Lakini ni mahesabu rahisi tu. Tayari ndani kuna msukumo mkubwa kutokea kuzimu, ambao kuzimu sasa imeshafungua milango yake, imeshafungua ufahamu wake, imeshafungua akili yake, imeshatuma uwezo wake ukusukume, ukupeleke, uhakikishe umeangamia. Na ndio maana sio kila unachojisikia ndani cha kufanya. Sio kwamba kwa sababu sijisikii kuomba nisiombe, sio kwa sababu sijisikii kwenda kanisani nisiende kanisani, sio kwa sababu sijisikii kufanya haya. Jiulize kwanza, hiki kinachozuia nisifanye ni Mungu ama ni shetani? Na kama ni shetani, nikishughulikie, nikiondoe, nikipige, kipasuke vipande vipande. Yaani uangalie hivi, kwa nini ninafanya hivi? Ukitaka kushinda kuzimu, usiongozwe na msukumo wa ndani. Ongozwa baada ya kufanya tafakuri. Yaani baada ya kujiuliza maswali, baada ya kulichunguza jambo, baada ya kulipima jambo, baada ya kupata muda wa kutosha kuliombea jambo, ndio nipige hatua, ndio niende. Kwa sababu Biblia imetuambia kwamba shetani hujigeuza afanane na malaika wa nuru. Kwa hiyo mpango wa kishetani unavyokuja kwenye maisha ya mtu hauji kama mpango wa kishetani, hauji kama mpango wa kichawi, hauji kama mpango wa kuzimu, hauji kama mpango wa maangamizi, unakuja kama mpango wa fursa, kama mpango wa promotion, kama mpango wa kupata mtaji. Linakuja tu wazo la mtaji, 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 mpaka unajikuta umejiingiza kwenye mkopo usiolipika. Kijana mmoja nafikiri kama yuko Dar es Salaam, wiki kama mbili zimepita, alinipigia simu, alienda kukopa mahala shilingi milioni 3. Lakini ile milioni 3 inazaa kwa wiki 100,000. Nikamuuliza milioni 3 kila wiki milioni 1 inazaa laki kila wiki. Kwa hiyo kwa milioni 3 kwa wiki ana riba ya shilingi 300,000. Sasa angalia, umekopa milioni 3 na kila wiki unarudisha shilingi ngapi? 300,000. Hii 300,000 sio hela uliokopa, hii 300,000 ni riba. Kila wiki, yani kamilioni kila wiki kanazaa laki. Sasa nikamuuliza, ulivyokuwa unakopa hii milioni 3, tunaongea naye hivi sasa, hiyo milioni 3 imeshafika, ana deni la milioni 17. Lakini deni la milioni 17 limezaliwa na milioni ngapi? 3. Ambao milioni 3 hii imekuwa inajizalisha, amekuwa anapambana, anapambana, lakini kamwambia huu haukuwa mtaji, huu ilikuwa ni shimo la umaskini. Yaani ni shimo la umaskini limetengenezwa, limekuja kwa sura ya mkopo wa mtaji. Na ndio maana usifikiri kwamba unapoona mtu anakuambia nakukopesha ukafikia nakusaidia. Kabla ya kuanza kusaidiwa, jiulize yeye anafaidika nini? Yeye anapata nini? Wengi wakati wanakopa huwa waangaliagi riba. Wanakuja kugundua riba baada ya kufanya nini? Ya kukopa. Wanaanza kuja kupiga hesabu ya riba baada ya kukopa. Na ndio maana tunajikuta kwenye matatizo mengi, kwa sababu jambo linapokuja hatuangalii athari zake, hatuangalii matatizo yake, hatuangalii ugumu wake, tunaona tukipata, tukifanikiwa, tukipenya. Lakini elewa kwamba shetani anapokuja kwako haji amevaa nguo, anakuja amepiga suti, amevaa tai, anameremeta na macheni ya dhahabu na macheni ya fedha, yani anameremeta, anakuja yuko vizuri. Lakini ujio ule sio kwa lengo la kukusaidia. Ujio ule ni kwamba udanganyike, uone iko sawa, uone kuna ushindi, uone kuna upenyo, uone kuna mafanikio, uone ni Bwana amenikumbuka. Kumbe angalia, Methali anasema iko njia ionekanayo sawa machoni mwa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Maangamizi. Kuzimu ina mahesabu, na kuweza kuishinda kuzimu lazima uwe nani? Mwana mahesabu. Kwa sababu kuzimu inapompigia mtu hesabu, inampigia mtu hesabu kulingana na yeye alivyo, kulingana na yeye alivyokaa, kulingana na yeye alivyojiweka, kulingana na yeye alivyojipanga. Angalia Yesu Kristo kwenye ile Luka sura ya 4 na Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza pale, wakati anajaribiwa na shetani. Utaona kwa sababu wanamjaribu mjaa maandiko, wamemjia kwa nini? Kwa maandiko. Wamesema huyu ili afanye jambo ni maandiko, naye anakuja kwa nini? Kwa maandiko. Na ndio maana usiwaze kwamba shetani hawezi kuja kwa maombi. Anaweza kuja. Anaweza. Anajifanya ni maombi, ni msukumo wa maombi. Majeshi, majeshi. Unajua kukaa kanisani kumenifundisha shetani anaweza akakaa kanisani na akajifanya ameokoka na akajifanya mtakatifu na akajifanya mwema, lakini nani? Ni shetani. Umeelewa? Kijana mmoja wakati ule Tunakaa kanisani, alikuwa kabla hajaja Ufufuo na Uzima alikuwa anasali kanisa fulani hivi la TAG. Sasa wakati anasali mle kwenye kanisa la TAG, dada mmoja akampenda yule kaka, akampenda sana. Na huyu dada ni mwana maombi kanisani, amempenda huyu kaka, na huyu kaka naye ni mwana maombi kanisani. Walivyopendana, alivyopendwa huyu kaka, yeye hajui kama amependwa. Kwa hiyo akashangaa yule dada ni mwema kanisani, mara amletee maji, mara aje na kajuisi, wakati mwingine kwenye mkesha aje na kachipsi, wanakula pamoja na furahi, ni wapendwa. Umeelewa? Sasa huyu dada akaenda kumwambia rafiki yake ambaye yuko kanisani pale, akamwambia najua fulani ni mchumba wangu. Kwa sababu dada naye anaona kila akileta chakula kinaliwa, akileta juisi inapokelewa, akileta maji inapokelewa, anajua tayari nimeshafanya nini, nimeshakubaliwa. Akaenda kumwambia yule dada, fulani yule ni mchumba wangu. Sasa tunataka tufanye maombi ya mfungo, mimi na yeye mlimani, lakini sio vizuri mimi na yeye wawili twende mlimani, nataka unisindikize. Mimi na wewe unisindikize na huyo mchumba wangu, nataka tukaombe. Dada akamwambia sawa, hamna shida. Akasema basi ngoja mimi usiongee naye, mimi nitaongea naye nimwambie umeshakubali. Huyu dada ambaye amempenda mwana maombi kaka huyu akaenda kwa yule mwana maombi akamwambia, mimi na rafiki yangu tuna maombi ya mfungo mlimani, naomba utusindikize, wewe ndio katuongoze maombi. Dada kadanganywa, kaka naye kafanya nini? Kadanganywa. Kwa hiyo kaka ametoka akaona kama ni issue ya maombi, si jambo zuri, na wako wawili, niko mmoja, hamna shida, tuko vizuri. Akachukuana na wale dada wakaenda kuomba mlimani. Sasa kwa kadri maombi alivyokuwa anaenda, yule kaka akaanza kuona kuna kitu ambacho hakiko sawa. Akawasimamia, akamwambia, jamani, samanini, mbona naona maombi mnayoomba tofauti? Mmeniambia mmekuja niwaje hapa niwaongoze maombi, lakini naona kuna maombi mnayaombea ambayo siyaelewi. Dada mwingine akamwambia, huelewi nini wakati wewe si mchumba wako huyu? Mimi nimekuja hapa niwasaidie pamoja ili niwaongoze maombi ya kuingia kwenye ndoa. Yule kaka ndiye anaamshwa usingizini kwamba hapo ulipoletwa umeletwa kwenye maombi ya kuingizwa kwenye ndoa. Na ndio maana uone kwamba shetani anaweza akatumia njia yoyote kukukamata. Na ndio maana kuzimu huwa hawakurupuki. Kuzimu huwa wanapiga hesabu, wana balance hesabu, wanalipanga hesabu, linakaa sawa. Kwa hiyo wanapokutokea, wanakutokea kwa mahesabu yaliyokamilika, yaliyopigika, yaliyopangika, yaliyowekwa vizuri. Usiende kwenye wokovu au usiishi maisha ya wokovu kana kwamba umeshashinda. Ishi kwenye wokovu kwa tahadhari. Piga kwa tahadhari, nenda kwa tahadhari, ongea kwa tahadhari, fanya kwa tahadhari. Kabla hujafanya jambo, jiulize kwanza, lipime kwanza, lichunguze kwanza, liangalie kwanza. Kwa nini liangalie? Kwa sababu ndani ya mambo haya unaweza ukamkuta kuzimu amejificha ndani. Hakuna mtu atakayeuona mtego alafu ajichomeke. Na siku zote mtego hauwezi ukaonekana kirahisi. Mtego huwa umefunikwa, mtego huwa umefichwa, mtego huwa una chambo. Lile chambo ndio kwamba mtu anaona kabisa nimesaidiwa. Wewe unafikiri ingekuwa wavuvi wanatupa ndoano baharini au mtoni au ziwani, ile ndoano haina chambo, wangemkamata samaki? Wasingemkamata. Lakini ndani ya ndoano wanaweka chambo. Wanapoiweka ile chambo, wanaishusha kwenye mto au wanaishusha kwenye bahari au wanaishusha kwenye makusanyiko fulani ya maji. Wanapoishusha, yule samaki yuko kwenye safari zake za kutafuta chakula, anaangalia, Leo nimeletewa jirani hapa hapa, halafu leo sijahangaika sana. Na inaweza kana huyu samaki akasema, au maombi yangu Mungu kayajibu haraka. Hey, asante Mungu umeajibu maombi yangu haraka. Bila kujiuliza, bila kuangalia, bila kuchunguza, anakula. Akila amevuliwa, ametolewa kwenye maji. Anapomalizia kutaka kumeza, hakimezeki, ameshakamatwa. Uone hivyo ndivyo shetani anavyotukamata sisi. Anakuonyesha uhitaji wako, yaani kile unachokitaka hichi hapa, njoo kichukue, njoo kifuate, njoo kibebe, si hiki hapa. Wewe unapokiangalia unaona kweli kabisa hiki hapa, unaacha huku unakimbilia huku, huko unapopakimbilia ndio unaenda kunasa. Kama huwezi kuyapangua mahesabu ya kuzimu, hauwezi kuifunga malango ya kuzimu kwenye maisha yako. Kama maisha yako hayatakuwa ya umakini, hautaishi kwenye wokovu kwa umakini, hautaishi kwenye wokovu kwa uangalifu. We ni wa kwenda, we ni wa kukimbia, we ni bora iende, linalotokea hilo hilo, anayekuja huyo huyo, anayeibuka huyo huyo, akitokea huyu ni wa Bwana. Kabla hujasema ni wa Bwana, ni vizuri ujue kwamba hata shetani anaweza akaleta. Sio Mungu tu analetaga, hata shetani alileta, hata shetani alituma, hata shetani anaweza akafanya miujiza. Kwani ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka huoni wachawi, waganga na washirikina wanafanya miujiza mbele ya Musa? Musa anatupa fimbo inakuwa nyoka, na wao wanatupa. Musa anatangaza kuwe na majipu nchi nzima, nao wanafanya. Musa anayapiga maji yawe damu, nao wanafanya. Musa alivyopiga ile ya tatu akapiga chawa wakachemka, lakini mengine walienda sawa. Na ndio maana uone kwamba hata shetani anaweza akafanya uponyaji feki, anaweza akaleta miujiza feki. Kama hujasema ni Mungu ametenda, lazima ujiulize hivi, huyu Mungu katendaje? Huyu Mungu kapitaje? Kwa nini? Kabla sijasema ni Mungu, lazima niwe na uhakika ni yeye. Na ndio maana unamwona Petro alivyoona sura ya mtu kwenye bahari inatembea juu ya bahari. Wanamjua Yesu, alimuona Yesu, anamfahamu vizuri. Akiangalia hivi anaona ni yeye, akiangalia mikono ni ya kwake, akiangalia miguu ni ya kwake. Lakini Petro pale akasema, kabla sijaenda lazima nimuulize kwanza. Akasema ni wewe. Kama ni wewe niambie nikufuate. Kama ni wewe niambie nije. Na ndio maana wewe kabla hujaingia kwenye jambo, kabla hujamsema huyu ni Bwana, kabla hujasema hili liko sawa, kabla hujasema hili liko sahihi, kwanza lipime, lichunguze, liangalie. Kwa nini? Kule kutaka kwako pia kunaweza kukasababishwa au kukaletwa au kukasukumwa na shetani. Shetani anaweza akakuletea uhitaji feki, anaweza akakuletea utashi feki, anaweza akakuletea msukumo wa kwake wa kishetani ili unase kwenye mitego. Paulo anasema tunawindwa usiku na mchana, tunatafutwa na adui ili tuwawe, ili tuangamizwe, ili tupigwe, ili tuteketezwe. Lazima ujue hivi, shetani halali, shetani hatulii, shetani hapumziki, anapambana, anang'ang'ana, anatafuta, anaangalia, anachunguza, anapambana. Yaani nitampataje huyu? Nitamshikaje huyu? Anapita huku inashindikana, anapita huku inashindikana, anazunguka huku inapita, anajaribu njia zote. Angalia kwa Samsoni, walijaribu njia zote. Walipita kwa ndugu ikashindikana, walijaribu kumtega ikashindikana, walijaribu kutuma simba ikashindikana, walijaribu kumfunga mlango ikashindikana, waliamua njia nyingi walitumia, wakaamua kumtega ikashindikana, mpaka wakamtumia rafiki wake wa karibu ambaye ni Delila, ndipo akanasa.
Kwa hiyo ni vizuri uone hivi, shetani anachunguza, anapeleleza, anafuatilia, anaangalia tena, anaangalia upande mwingine, anaangalia upande huu. Na ndio maana jifunze kuyapangua, kuyapasua, kuyateketeza, kuyaharibu mahesabu ya kishetani. Ya kwamba mahesabu ya kishetani nisipoyapasua, nisipoyaharibu, nisipoyavuruga, tutanasa au nitanasa. Kuna familia ambazo tayari zimeshategwa kwenye kinywa cha kuzimu, zimewekwa, na ambazo ile familia zikipambana kutoka hazitokagi, hazipiti, hazivuki, hazipati. Yani hawapiti, sio kwa sababu hawataki, hawapiti kwa sababu yani kuzimu haitaki, imekamata, imeshikilia. Na ndio maana kata hizo kamba za kuzimu zikuachie, kata hiyo mipango, pasua, teketeza, haribu hiyo mipango ya giza, hiyo mipango ya kishetani, ivunje. Ukiivunja we unafanikiwa, ukiivunja we unashinda. Huwa nasema mara kadha wa kadha ya kwamba Mungu huwa anatupa. Kama kuna kitu ambacho Mungu hasingiziwi, haonewi, hapendelewi, Mungu ni mtoaji. Kwenye kupa, kwenye kutoa, hakuna mtu anayetoa kuliko Mungu. Mungu huwa anatoa msaada kwa watu wake. Changamoto tulionayo sisi ni kwamba zile baraka zinamezwa, zile baraka zinaibiwa, zile baraka zinachukuliwa, zile baraka zinajikuta ya kwamba ama zinachelewa, hazifiki kwa wakati. Hazifiki kwa wakati sio kwa sababu Mungu hakuzitoa kwa wakati, hazifiki kwa wakati kwa sababu kuna tatizo la kishetani, kuna mkono wa kishetani, kuna kinywa cha kuzimu kimekaa pale ili kikamate, kimekaa pale ili kishike, kimekaa pale ili kiibe, kimekaa pale ili kimeze. Kwa hiyo unakuta ya kwamba kuzimu ndio anaosababisha, na mimi ninapoiondoa kuzimu au ninapoifunga mamlaka ya giza au ninapofunga mamlaka ya kishetani au ninapofunga mamlaka ya kuzimu, nikiifunga ile baraka Mungu akiiachilia inafika kwa usahihi, na ikifika nafanikiwa. Ninatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye baraka zangu, ninatoka hapa nilipo kwenda kwenye ushindi wangu. Siwezi kutoka hapa kwenda kwenye ushindi wangu kama kinywa cha kuzimu kiko wazi, haiwezekani. Kwa lazima mimi mwenyewe nijue kabisa adui wa kwanza wa maisha yangu lazima kuzimu niifumbe, inyamaze, itulie, isiinuke juu ya maisha yangu, isifanikiwe kutoka, isifanikiwe kwenda, isifanikiwe kutenda, isifanikiwe kwa jambo liwalo lolote. Kwa hiyo mimi nikifanikiwa kuzuia ule mpango wa kuzimu, napenya, natoka, nashinda, nafanikiwa. Nafanikiwa kwa sababu kuzimu imenyamaza. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo sasa leo unapoanza kupiga, piga zile shauku za kuzimu ambazo zinaingia ndani ya nafsi yako, zinaingia ndani ya mawazo yako, au zinafunika au zinakamata uwezo wako wa kuyatenda yale ya Mungu, uwezo wako wa kuyatenda yale unayoyataka, uwezo wako wa kuyatenda yale yanayofaa unazuiwa. Ukipiga, ukipasua, ukiteketeza, utaona maisha yako yanakaa sawa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Tafuta nafasi kwenye hapa, tafuta nini? Nafasi. Kila mtu anajua shida yake iko wapi. Kila mtu anajua kuzimu kwako imefungua kinywa chake kwa njia gani. Kila mtu anajua kuzimu imenyoosha mkono wake kwenye maisha yako kwa njia ipi. Kila mtu anaelewa kwamba kuzimu imefanya nini kwenye maisha yangu. Na wiki ijayo tutaendelea na somo hili, maana naona kuna kitu Mungu anataka tujifunze mahala hapa ili tufanyie kazi. Hapa ndiko kwenye msingi wa kutokupata. Hapa ndipo kwenye msingi wa uhitaji. Hapa ndipo kwenye msingi wa matatizo. Kwa nini mwanangu aachi pombe? Iko roho.
Ambayo roho hiyo imemvaa na roho hiyo imetumwa kutokea kuzimu. Maana yake ni mkono wa kuzimu, au ni kinywa cha kuzimu, au ni miguu ya kuzimu, au ni uwezo wa kuzimu umewekwa ili apotee, ili asifanikiwe, ili asioe, ili asijenge, ili asitoke kwenye vifungo alivyo navyo. Leo lazima tuwaangamize kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nateketeza, ninaharibu, ninapiga, ninapasua kila mamlaka za giza, kila shauku ya kishetani, kila utashi wa kishetani, kule kutaka kwa kishetani, yale mawazo ya kishetani, ule msukumo wa kishetani, ile mipango ya kishetani, leo naipasua kwa damu ya Yesu Kristo, naiteketeza kwa mamlaka ya moto wa Mungu, kwa mamlaka yenye uweza wa damu ya Yesu Kristo ali hai. Anza kuteketeza, anza kuteketeza, anza kupiga kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza, kila wachawi na waganga. Endelea kupiga, piga, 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 piga uweza wao, piga mamlaka yao, piga.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo inakamata nguvu zao katika jina la Yesu Kristo, inazipiga kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, inaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo, inazikamata mbinu zao zote, inakamata mawazo yao yote, inakamata mipango yao yote walioipanga juu ya familia yangu, walioipanga juu ya kazi ya mikono yangu, waliopanga juu ya afya yangu, walioipanga juu ya watoto wangu, walioipanga juu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mipango iliyotengenezwa kuzimu ametengeneza mabaya katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kufeli kuliko tengenezwa, mabaya yaliyotengenezwa, uovu uliotengenezwa, dhambi iliyotengenezwa, ugonjwa uliotengenezwa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ninawasha moto, ninateketeza, ninasambaratisha, ninaangamiza, ninabomoa katika jina lenye uweza Yesu Kristo wa Nazareti. Inakamata uwezo wao, inakamata nguvu zake, huyo kuzimu na watu wake, huyo kuzimu na uwezo wake, huyo kuzimu na mamlaka zake, huyo kuzimu na mipango yake, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo inakamata uwezo wake katika jina lenye uweza, inakamata nguvu zake kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote anayetumika na kuzimu, anayetumiwa na kuzimu, ila kamata uwezo wangu, ila kamata uzao wangu, ila kamata akili yangu, ila kamata kazi ya mikono yangu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, leo ninawasha moto juu yake, inateketeza kwa jina la Yesu.
Rakosapapa. Anza kuwasha moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa damu la kondoo. Uwashe, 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 uwashe katika jina lenye uweza la damu ya Yesu Kristo ali hai. Ninawasha moto kwa mamlaka ya moto wa Mungu, ninawasha moto katika jina lenye uweza la damu ya Yesu Kristo. Ninawasha moto kwa uweza wa damu la kondoo, kila jini, kila pepo, kila adui, kila mchawi, kila mganga, kila mshirikina aliyetumwa na kuzimu ili aje ajaribu, ili aje anirudishe, ili aje anikamate, leo na uwasha moto katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu Kristo. Acha mikono yangu, acha akili yangu, acha ufahamu wangu, achia utendaji wangu katika jina lenye uwezo na makondoo. Aliyemiliki akili, aliyemiliki mawazo, aliyemiliki ufahamu, aliyemiliki kumbukumbu zangu, leo namwapisha katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu Kristo. Mwambie akuachie, mwambie akuachie, mwambie akuachie, mwambie akuachie kwa damu la kondoo. Achia akili yako, achia uwezo wako, achia ufahamu wako. Nasema achia, nasema achia kwa damu ya mwana kondoo. Nasema achia kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo ali hai. Nasema achia, achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia kumbukumbu zangu. Nasema leo kwa uwezo na makondoo, ninapiga kila misingi ya giza, ninapiga kila mamlaka za giza, ninapiga kila falme za giza, ninapiga kila wakuu wa giza, ninapiga pepo wachafu katika ulimwengu wa roho, waliokaa ili kuzuia, waliokaa ili kupinga, waliokaa ili kunikamata, waliokaa ili kufunga. Kuzimu, leo naikamata tamaa yako, ile tamaa ya kunikamata, ile tamaa ya kunifunga, ile tamaa ya kunizuia, ile tamaa ya kunikamata, leo naipasua, ipasue, ipige hiyo tamaa ya kuzimu. Wanatamaa na wanao, wanatamaa na uzao wako, wanaotamaa na watoto wako, wanatamaa na kazi ya mikono yako, wanatamaa na mipango yako, wanatamaa na nyota yako, wanaitafuta nyota, wanataka nyota, wanataka vipawa, wanataka kipawa chako, wanataka kipawa chako. Leo piga kuzimu, ipige kuzimu, iachie, ipige kuzimu, itoke, ipige kuzimu, iachie mikono, Ipige kuzimu, yache ufahamu, ipige kuzimu, yache kumbukumbu, piga.
Yamasete paramasete, inaipiga kwa jina la Yesu, inaisambaratisha kwa mwana kondoo, inaipasua vipande pande. Ewe kuzimu na watu wako, ewe kuzimu na mbindu zako, ewe kuzimu na uwezo wako, ewe kuzimu na watu wako na washirika wako na milango yako na mabaya yako, inakupiga. Niachie kwa jina la Yesu, niachie nipenye. Achia kazi ya mikono yangu, achia uzao wangu, achia watoto wangu, achia watoto wangu, achia nyumba yangu, niachie nipenye kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninawasha moto juu yako, inakuteketeza wewe kuzimu, inakupiga wewe kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Inawasha moto, inakuteketeza, inapiga uchawi wako, inapiga uganga wako, inapiga uwezo wako wote kwa damu ya mwana kondoo. Inapiga uchawi, inapiga uganga, inapiga mapepo, majeshi ya wafu kwa damu ya mwana kondoo. Wanaotumika ili wanikamate, wanaotumika ili wanifunge, wanaotumika ili wanikamate, wanaotumika ili wanifunge, ili wanizuie, kwa damu ya mwana kondoo inateketeza leo, inapiga leo katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo inasema achia, ewe kuzima achia, inasema achia katika jina la Yesu. Imeandikwa, amemeza mali, amemeza watoto, amemeza kazi, amemeza biashara, amemeza uzazi, amemeza, amemeza kwa damu ya mwana kondoo. Ewe kuzimu tapika, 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 tapika mali ya familia, tapika utajiri, tapika kazi ya mikono yangu, tapika uzao wangu, tapika kazi ya mikono yangu, tapika akili yangu, tapika afya yangu, tapika akili yangu. Nasema tapika katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, tapika.
Mwambie atapika, atapika, atapike, atapika, atapika, atapike. Leo naacha kichefuchefu, kila walichokiiba, kila walichokimeza, kila walichokitafuna. Leo naacha uwezo wa Bwana, naacha mamlaka ya Bwana, naacha nguvu ya Bwana, naacha moto wa damu kondoo. Leo utembee tena, moto wakali, moto mkali uzunguke tena alivyovimeza, mali aliyomeza, afya aliyomeza, kazi aliyomeza, biashara aliyoimeza. Leo namwambia atapike, atapike watoto aliyowameza, atapike nyota alizozimeza, atalipike baraka alizozimeza, atapike mitaji aliyoimeza, atapike uwezo aliyoumeza, atapike. Nasema leo tapika kwa uwezo na makondoo, tapika kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, tapika katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu Kristo. Leo nasimama kama shujaa wa Bwana, nafanya vita, nafanya vita na kuzimu ya maisha yangu. Ewe kuzimu, ewe kuzimu, kitengo cha maisha yangu, angalia kitengo, kwenye kile kitengo walichokibinafsisha kuzimu, wameteza kitengo kwa ajili yako, wamesuka mipango kwa ajili yako, wamesuka mashetani kwa ajili yako. Leo pasua, leo teketeza, leo haribu kile kitengo cha kuzimu kinachopanga mabaya, kinachosuka mabaya, kinachoandaa mabaya, kinacholeta mabaya, kinachotengeneza mabaya yaje kwenye maisha yako. Leo kipige, leo piga, yache kuzimu, ipige kuzimu, yache familia yako, ipige kuzimu, yache ndoa yako, ipige kuzimu, yache mumeo, ipige kuzimu, yache mkeo, ipige kuzimu, yache kazi, ipige kuzimu, yache fedha, ipige kuzimu, yache kazi. Maana imeandikwa, umemeza mali, umemeza mali, ila Bwana ataitoa tumboni mwake. Amemeza watoto, leo watoe tumboni mwake. Amemeza kazi, leo itoe tumboni mwake. Amemeza biashara, leo itoe tumboni mwake. Amemeza, amemeza, amemeza. Leo mwambie tapike, atapike alivyovimeza, vile alivyovimeza avitapike. Ile kazi aliyoimeza aitapike, ile biashara aliyoimeza aitapike, yale mafanikio yako aliyoyameza ayatapike, awatapike. Watoto wako wa kike na wa kiume watapike, hiyo ndoa aitapike, huyo mchumba atapikwe, huyo mume atapikwe, huyo mke atapikwe, hiyo biashara itapikwe, hiyo kazi itapikwe. Nasema tapika, nasema tapika. Nataka, nataka, nataka fedha, nataka kazi yangu, nataka afya yangu, nataka ndoa yangu, nataka kwa damu kondoo. Leo nasimama juu ya mamlaka, nasema nataka, nasema nataka, nasema nataka, nasema leo kwa uweza wa damu ya Kristo, nataka, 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 nataka. Mwambie nataka, nataka haki yangu. Yule mwanamke mjane akamfuata yule kadhi akamwambia nataka haki yangu, Nataka haki yangu. Na leo tuende mbele za Bwana, tuende mbele za Bwana, tuiambie kuzimu, nataka haki yangu, achia haki yangu, ile haki yangu iliyosainiwa mbinguni kwa Baba. Mbingu imesaini, mbingu imekubali, mbingu imeruhusu, mbingu imeruhusu, imeruhusu 2023 uwe ni mwaka wa baraka yako, imeruhusu 2023 iwe ni mwaka wa mafanikio, imeruhusu 2023 iwe ni mwaka wa faida, imeruhusu 2023 iwe ni mwaka wa ushindi, imeruhusu 2023 uwe ni mwaka wa upenyo, imeruhusu 2023 iwe ni mwaka, uwe ni mwaka wa kupata, uwe ni mwaka wa kupenya, uwe ni mwaka wa kushinda. Na mimi leo ninasema nataka haki yangu, ile haki yangu niliyopewa kuzimu, ile haki yangu niliyopewa ikamilikiwa kuzimu, ile haki yangu niliyopewa ikashikwa kuzimu, ile haki yangu niliyopewa ikafungwa kuzimu. Leo naitaka, leo naitaka. Mbingu imenipa, mbingu imesema, mbingu imetamka, mbingu imeandika, mbingu imesema. Leo nailazimisha, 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 nailazimisha anga liachie, achia, achia, achia kilichoandikwa, kile kilichoandikwa kwa ajili yangu. Nataka yule mtoto, yule mtoto mpotevu, yule mwana mpotevu akamfuata baba yake akamwambia, nataka ile mali, ile mali inayoniangukia naitaka. Na mimi nasema leo kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, nataka, nataka, nataka ile sehemu inayoniangukia. Sema nataka.
Nataka.
Sema kwa damu ya Yesu, ewe kuzimu, achia cha kwangu, achia cha kwangu kwa damu ya Yesu, achia cha kwangu kwa damu ya Yesu, achia mali yangu kwa damu ya Yesu, achia fedha yangu kwa damu ya Yesu, achia akili yangu kwa damu ya Yesu, achia nguvu yangu kwa damu ya Yesu, achia mipango yangu kwa damu ya Yesu, achia upenyo, achia kazi, achia mikono, achia miguu, achia mifupa, achia mishipa, achia afya. Nasema tena, achia kwa damu ya Yesu. Umeshinda. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ushindi.